Marehemu Elias alikuwa ana sifa za kipekee kidogo. Alikuwa ni mtulivu sana, alikuwa ni mkimya, lakini kwa muda niliyomfahamu alikuwa anampenda sana Mungu. Alijishughulisha sana na shughuli za kanisa lake. Kwa kweli alimpenda kila mtu. Na wafahamu baadhi ya watu pale bungeni ambao walikuwa wanataniana nao, ila mimi alizoea kuniita kaka yake na mimi nilizoea kumuita my brother. Kwa kweli alikuwa mtu mwema sana. Kwa hiyo nafikiri kubwa hapa tujifunze tu kutoka maisha yake ya kumtii Mungu kwanza, ya kufanya kazi kwa uwezo wake wote, lakini utu wema na utulivu. Hakuwa mtu wa papara.